My friend, kama hujaona hii video, you are missing a lot. Hii ni vita yenye imeshuhudiwa pale Pumwani Maternity, my friend. Imagine huyu daktari aliuliza huyu mwanamke, ziko wapi nguo za mtoto ama mtoto atafungwa na gazeti? Nakwambia zile vita zilikuwa hapo. Hey. Nakwambia Wakenya si wamefurahia hizi vita. We? Lakini wanasema, unajua Wakenya wanasema madaktari wa maternity wanaongeanga vibaya na ni vizuri huyu amekuwa a good example. Sasa nimeona Wakenya wamereactia hii video. My friend, kama hujaona hii video you are missing a lot. Siwezi weka hiyo video hapa due to YouTube policy guidelines. Nilikuwa nimeweka ikatolewa, nikaweka mara ya pili nikiwa nimeblur ikatolewa. Sasa without a further ado, ebu allow me to read some comments for you. Tuone vile Wakenya wanareactia hii video. We, ogopa Wakenya. Haya, lakini hata hao madaktari wa maternity huongea vibaya. Juu sasa ni wapi mtoto ashaifungwa na gazeti surely? Tangu waniambie mama lala vizuri ushonwe ama tukuachie slit upelekee bwanako. Frustrated woman huyu amekosana na mwenye mimba, sasa anatoa makasiriko kwa daktari. Congrats mama, madharau kando. Rusha ngumi kwa mdomo yake, maneno machafu akome, jinga. Mtoto mgani atafungwa na gazeti? Kichapo. Thanks for standing on our behalf. Ehe, Katambe. Well done mama. We deserve much respect. It's not easy for us women. That's normal. Maswali ya clinic ni hivyo tu. Kwanza mama anajipanga aje akiwa na skin tight maternity room. Haya, mwenye uwanja wake kafika, kula chuma hicho. Hivyo ndivyo inafaa, watandikwe vilivyo, shenzi sana. Gonga hiyo mdomo mpaka iweze kuongea vizuri. Imebaki wale wenye unawaambia nasikia kupush, nao wanakugombeza, they also deserve some discipline. Huyo mama akunywe soda kwa bili yangu. The doctor is the one I've misunderstood. Pregnant women wanapelekangwa polepole. Well done, wanakuanga na madharau sana. Akifika hapo hakujua anahitaji kuwa nazo. Uchungu wote kwako gharamia ujinga utatii. Hata mimi ningemtwanga vibaya sana, shenzi yeye. Hadi nimfunge kwa nguo, shida yake ni nini? Hiyo ni uchungu ya leba. Kwenu yeye alizaliwa na nguo. Kufa ni lazima, kuzaliwa ni bahati. Kaende kaende hapo sasa. Well done. Nurses huwa ni upuzi sana. Sasa hiyo ni swali gani? Nguvu ya vita kaitoa wapi na anaumwa? Waundwe wamejifunza tabia mbaya. That's my hospital. I was born there 46 years ago. Good job woman. Maneno huku Facebook, uko na nguvu ya kupigana ya kusukuma mtoi itatoka wapi? Mimi niliulizwa unasukuma mtoto ama ni mavi? Wanaume mnafaa kufunzwa adabu. We, ile uchungu mtu usikia, then kama mtu kanakuuliza tuswali, we. Well done, some of those doctors, heshima ya matamshi kwa wagonjwa huwa hawana. Anyway, hope huyo mama alitoka akiwa mzima. Hapo kwa gazeti sasa. Kama ni hivyo, wacha atandikwe, apigwe, kwani ball ni yake ai.
Kichapo cha umbwa heri angesema lab coat, wacha apanguzwe. Awekwe pahali pake tena sawa. Huyu na yeye ameamua amalize uchungu ya leba kwa doc. Kwani ni yeye mwenye mimba? Hajui mama akiwa na uchungu wa kuzaa anaweza kukuuma kwa vipande ashike adabu. Na si angemfunga tu na gazeti akiwa amenyamaza. Muonyeshe dust. Ndio maana nikiwa mtoto mdogo nilisikia mamangu alimwambia babangu, wewe wacha kuniuliza maswali ya clinic. Tangu lini mtoto kafungwa na gazeti ama amekufa? Muue huyo shetani awe lesson to some doctors. Let me tell you something Maina. Siri ni kulia. I cried hadi wakanihurumia. Hawa madaktari hujifanya sasa hao ndio wanakuzalia then wakupe mtoi, wamesahau it's your strange, wao ni kuangalia in case of emergency. Sasa saa hizo unaumwa, unasikia mwingine anasema eti usimwage damu hapo. Kwani unakuwa uko kwa sherehe ndo mtu anakuambia hivyo? Apigwe ala. Hata niulizwe atafungwa na nylon na nyamaza tu. Unajifanya kukasirika lakini unaweza toka hapo bila mtoto. Mama mjinga. Umefanya poa mama, ala. Kwani atazaa mandazi? Respect to all responsible mothers, my dear, you did well. Lakini hata huyu daktari aliongelesha mama vibaya. Kwanza wahudumu wa wanawake ndio wabaya zaidi. Acha nicheke juu sasa it's even funny. Hata sisi tumebeba mimba na hatujawahi fight. Unanyenyekea usaidiwe tu hata kwa delivery room. Usitukane wakunga ila uzazi ungali upo. Noma sana. Mwingine aliniambia mama kaa polepole, mulikuwa tu wawili, chapa kabisa. Iko sawa, warekebishe kuongea kwao. Katambe katambe kakienda mama supu, mweke tena ingine kwa mdomo ndio matusi ikome, ujinga wapeleke na huko. Ajifunze adabu ya mdomo. I don't think that woman should give birth under the same institute, honestly. Go to another hospital, ukizalia hapo Brufen utapewa. Hiyo maswali nyinyi madoc kutuuliza huko hosi ya ujinga ndio inafanya kaende hivyo. You need to style up. Kudos my fellow mama. Yes, kidole sabusa. Tangu bibi yangu aulizwe place ametoka hakukukuwa na wembe eti mumeona mtoto atoke kwa msitu, hao madaktari huwa siwapendi. Hai, hiyo comment manze imenimaliza we. Eti aliulizwa mtoto ametoka kwa msitu. Ai, wamama simunywe hizo mafudhi bana. Hata viti iliteremka. Hey. Thanks mama for representing us well. Next month nitachapana pia mimi huku labor room. Congratulations mama, manurses walibadilika, wengi wako poa sana apart from the chosen few like this one. Let him be taught a lesson, kwani mtoi ni nyama afungwe na gazeti? Heshima si utumwa. He was given what he deserved. Au midwives wanaonanga wamama wamekuja kuzaa bure sana. It sounds so rude, wacha burukenge agongwe kichwa memory ifunguke. Let them learn how to use polite language when handling their clients. Bravo mom. Bravo mom. Wanaongeanga vibaya sana badala wafurahie wamepata kazi.
Very good woman, hata ungemng'oa macho kwanza. Na kwani aliona tu gazeti pekee, kwani ni nyama? Surely ati gazeti. Ingekuwa mimi ningemuuma na nimtafune. Nonsense. Kwani ni nyama atafungiwa kwa gazeti? She wasn't ready to deliver. Wenye wanazaa hata suruali hawavaangi. Congratulations, mom. Thanks mama, hawa watu huongea vibaya sana. Mama pongezi, tumechoka na maswali kama hayo. Anytime uende kujifungua twanga kabisa. Daktari huwa wanatuongelesha vibaya, yani kaa wajui uchungu mtu hupitia hiyo time. Wajifunze kuongea eti tulikuwa tunasikia utamu na wewe. But ni ukweli hawa wanakuanga na madharau sana. Wacha apewe adabu yake na iwe funzo. Hawa watu hutukwaza roho sana. Eti panua miguu vile ulipanulia bwanako. Huyo mama alifanya vizuri, ndio akuwe funzo kwa wengine, ndio waache madharau. Men should be quiet and a lady is pregnant and give the ladies a room. It was so nice. How comes taking in a mannerless mouth ni kama alidharau huyo mam. Wako na madharau sana, atandika yeye na kuua watu. Heavily pregnant, huyo mama ni manyara. Wacha afunzwe tabia. Hao madaktari wa maternity wengine hawananga tabia. Mimi nilipimwa mara ya kwanza nikafeel pain, wakaniita tena wanipime, nikawaambia lala pia mimi nikupime, siwezi pimwa na wewe tena. Akajam. Kutoka hiyo siku nilitoka huko tukiwa na mabeshte. After kujifungua akakuja kuona mtoi wangu. Hizi ndio vitu nilitoroka nikaona nizalie private kubwa, nigharamike nayo, nurses waniweke kama queen, juu ile mambo mi husikia watu wakisema vile doc, nurse hujibu mbaya mama, Wanaojifungua najua kabisa na akili yangu mbaya nitagonga nurse ama daktari. Siwezi beba ball kwa shida, tena niko on labor pain and still wanijibu vibaya. Yaani nitamwekelea kama burukenge, nisahau anafaa kunizalisha. That's why naepuka government hospital. Ufunge mtoto wa nani na gazeti wewe? Kwani mtoto amegeuzwa nyama kwa kufungwa kwa gazeti? Eti gazeti, kwani ni tumbako? Kwani ni wapi waliambiwa mpaka waongeleshe watu ujinga? Why he ask about clothes na bado mtoto naona hajazaliwa ama naona zangu ni swali tu. Mtu afanye kazi yake na sisi kama wamama please. Ukijua uko na ball kuanzia mwezi moja, Chapa yeye na hukakuki. Ati kwa gazeti pia yeye alienda sana. Huwa wanaongea chafu sana, wacha walimwe. Mwingine alisema eti jitengeneze vizuri nikushone ama upelekee bwanako slit. Hapo sasa the worst thing is they all mishandle this lady given that hajajifungua. Angevumilia tu apeane hiyo gazeti. Fighting can cause her harm. Hata hawa madaktari wa maternity huongea vibaya sana. Gazeti hata mimi ningemchapa tu.
Ni uchungu ako nayo, watu wengine hawajui kuongea. Makofi kwake, kumbavu zake, anadhani kuzaa ni kukunya. Samba yeye makofi kabisa. Thanks, very important. Alibadilishwa, abadilishiwe OC. Kindly beba nguo za mtoto ukienda maternity. Kuchapa daktari haisaidii. Kama hujawahi fika maternity, you can't understand this lady. Kumbe wamama siku hizi hawataki mchezo. Kufunga mtoi na newspaper ni kumaanisha atakuwa amekufa na arambiwe kama nyama. Oh, nimeelewa. We? Mwingine aliambia patient, sasa hiki kipanya ndio ulikuwa unatusumbua hivi after kujifungua. Hii ni pepo ilikuwa tayari. Tayari unagoja masaa ya fyetuka. Kwani ni maandazi inazaliwa? Hata huyo alikuwa na dharau. Tandika hata utoe mapua. Mam, uliamua utaki mchezo, hasira zote katambe. Huyu mama ako na ujinga, alikuja bila manguo. Wanafaa hivyo. I really remember my story. Hadi mimi nilifaa kugonga mtu. Mtoi amefika, alafu mtu anakuambia utembee, surely na miguu imevunjika, haina nguvu, iko tu apart. Walai wagongwe kabisa. Mtu akiwa anakaribia awekwe place anafaa kuwa mapema. Huyo mama angejifanya mjinga, anakwambia hapo ni she either die or child die. Wacha ikuwe funzo kwa wengine, ukikuja hapo mtu haukuwa umejipanga kumpavu. Daktari wa maternity wanaongeanga vibaya sana. Hapa kwa gazeti nimecheka yangu yote. Pia yeye alikuwa anaenda maternity bila nguo za mtoto avalishwe nini. Daktari hajakosea hata kidogo. So guys, allow me to end this video here, and I don't know what you think about it. Nani mwenye makosa between daktari na huyu mama mzito?